Haleluya, mtu wa Mungu. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii, kwa uzima wake. Leo nipende kuzungumzia jinsi maombi na ibada zilivyosafisha tamaa ya zinaa, zilivyosafisha kujichua, zilivyosafisha kujizini kwenye mwili wangu. Ni tabia ambayo imenitesa sana kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, mpaka ilifikia wakati nilifunga hata siku mbili ili niweze kutoka kwenye tabia, lakini haikuwezekana. Baada ya kumaliza tu mfungo, tabia ilikuwa inarudi. Lakini baada ya kufundishwa kwamba kila siku niombe zaidi ya saa moja, kila siku nikae sana ibadani kusikiliza mahubiri, kila siku nikae sana hemani, kila siku nikae sana hemani, lakini pia nijiepushe na marafiki wabaya, makundi mabaya, na kuangalia video, picha chafu. Nimeweza kutoka eneo hilo. Baada ya kufuata maelekezo hayo, nimeweza kutoka eneo hilo. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana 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 kuniokoa, kuniponya, kujichua. Lakini pia nipende kukushauri kijana mwenzangu kwamba kuishi bila tamaa ya zinaa inawezekana, kuishi bila kujichua inawezekana, kuishi bila kujizini inawezekana. Kikubwa tu anza kuomba, amua kuomba zaidi ya saa moja kila siku, zaidi ya saa moja kila siku. Lakini pia jiepushe na mazingira mabaya, jiepushe na makundi mabaya, jiepushe na marafiki wabaya, jiepushe kutazama video na picha chafu. Utaweza kutoka eneo hilo. Nikwambie tu inawezekana sana, inawezekana sana. Kama imewezekana kwangu, hata kwako inawezekana. Inawezekana sana. Kikubwa tu anza kuomba, anza kuomba. Inawezekana sana, utaweza kutoka eneo hilo. Mungu akubariki popote uliposikia klipu hii. Amen.